The presence of God. And the Bible says that in the presence of God, there is redemption. In the presence of God, there is deliverance. In the presence of God, there is liberty. May we receive the fire. Continue burning. Continue burning. Continue burning. Wale wanawali watano taa zao zilizima, na pia bwana harusi alipokuja hawakuweza kuingia, maana taa zao zilizima. Sisi hatutazimika. The fire will keep burning. The fire will keep burning. Moto, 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 moto nishukie. Moto, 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 moto nishukie. Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie. Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie. Moto, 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 call upon his fire. Moto, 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 moto nishukie. Kama siku ya Pentekoste. Choma, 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 choma. Continue setting us on fire. Fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Fire, fire. Fire, fire. Oh, like that day, like the day of oh, like that day. Shataraba, wapendwa, kuna moto. Chukua sehemu yako ya moto. Like that day. Oh, like that day.
Na nataka kuzungumza kuhusu moto wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna jambo ambalo ninataka tuweze kulielewa sana, na baadaye unajua kuna nimesikia sijui ni Deacon Sarah wakati amesimama hapa akatuambia ni vizuri tukae tumechangamka. Unajua kanisani, tunapokuwa mahali hapa kanisani tunapaswa kuwa ya kwamba we are supposed to be happy by default. Yani gikeno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtibatiĩ gwetherera. Bwana asifiwe. Vile sasa unaona sasa unasimama hapa nasema tuchangamke, kwa sababu kweli ni kwamba ile furaha hata nyusoni zetu inaonekana ya kwamba haiko. Na moja kati ya yale mambo ambayo yanaweza sababisha tunapata ile furaha tukiwa ndani ya nyumba ya Mungu ni moto wa Roho Mtakatifu. Na labda watu wanaweza shindwa ni nini hiyo nataka kuzungumzia, lakini kwa dakika hizo chache ambazo nimekueleza, andiko letu ambalo linakaa hapa madhabahuni kila siku, na ni vizuri tujue kwamba haliko pale kwa sababu ya umaridadi, lakini liko pale ili kila mara tunapoliangalia andiko hili linakuwa la msaada katika maisha yetu na linatukumbusha ya kwamba moto unapaswa kuwa umewaka. Na kwa hivyo dakika hizo chache nitakuzungumzia kuhusu moto wa Roho Mtakatifu, na Mungu akituwezesha, kama muda utaturuhusu, tutajaribu ama tutakuwa na nafasi ya kuomba ili Mungu aweze kuwakisha moto ambao unaonekana ni kama umezimazima katika maisha yetu. Na kama vile tumesema this Leviticus, nikusomee tu Leviticus hiyo. Ni mambo ya Walawi 6 mstari wa 12 inayosema ya kwamba tusome 13 kwanza. 13 inasema kwamba moto uwake juu ya madhabahu siku zote usizimike. Ya Kiingereza inasema kwamba the fire shall ever be burning upon the altar.
It shall never go out. Na moto huu ambao tunaambiwa wake katika makanisa ama katika madhabahu, sio moto ule ambao tunatumia kupika. Lakini when we talk of the spiritual fire, tunapoongea kuhusu moto wa kiroho, inamaanisha uwepo wa Mungu, the presence of God. Ukiangalia katika maandiko, wakati ambapo Musa aliitwa na Mwenyezi Mungu aende akawakomboe wana wa Israeli kutoka kule Misri, Biblia inasema kwamba akiwa pale jangwani aliona kichaka kinateketea, lakini hakikuwa kinaungua, na akakaribia ili kuona yale maajabu. Na alipofika pale kuona hii ni moto ya aina gani ambayo inawaka lakini haichomi ile kijiti ambayo imewaka juu yake. Akafika mahali pale na akajua si moto wa kawaida, lakini ni Mungu mwenyewe alikuwa anazungumza akiwa ndani ya ule moto. Wakati Mungu anasema ya kwamba moto usizimike, lakini nimuulie kiuria, hata sijali kama tuko live ama whatever, lakini nataka niwaulize leo, unaona tuko baridi ama tuko moto kama kanisa? Very cold, very cold. Lakini acha nikwambie, dakika kama 15 hapa zinakuja, kuna waka moto in Jesus name. Kwa sababu ni lazima Mungu hapendi watu wake wanakusanyika na wanakaa wakiwa baridi. In fact anasema katika Revelation chapter 3 ya kwamba mkikaa baridi baridi nitawatapika. Anasema hivyo, tunaweza ukisoma anasema kwamba ukikaa kama wakati ambapo hauko moto, hauko baridi, na wakati ambapo alikuwa anaandikia the church ile kanisa la Revelation the kanisa la Laodikia, akamwambia kwamba kwa sababu hamko moto wala pia hamko baridi, kile ambacho nitafanya, dawa yenu ni moja, ndigũikara na kĩndũ kĩraru harĩ niĩ. Na ndarau hata asemi ya kwamba nitawatupa ama nitawatema, anasema nitawatapika. Kwa hivyo wakati ambapo unaweza kaa ukiwa baridi ndani ya nyumba ya Mungu, uweponi wa Mungu, unapokaa ukiwa baridi, unakaa ni kama unataka kuwa moto, ni kama uko baridi, Jehova ndetĩkĩra gũikara nawe, anatema kuna ama anatapika. So tumeelezwa ama nimesoma neno ya kwamba moto katika madhabahu, na madhabahu yanaanzia na wewe mwenyewe. Nitakueleza mambo kadhaa ambayo itasababisha uelewe huu moto unatoka wapi. Unajua juzi nimeona sijui nilisikia tu hata na mimi ni kama nitacheka kwa sababu kuna mtu alikuwa mahali, kuna wakaenda kuombea mama fulani na si hata mbali, ni hapa tu Kemende. Na huyu mama mwenye alikuwa anaombewa alikuwa ako demon possessed, ako na mapepo. So na watu fulani wakaenda kumwombea. Walipoenda kumwombea wanaambia ati pepo tunawaamuru mtoke. Demon hiyo ikatheka, yani inacheka tu kimadharau. Na baadaye ikaambia kwamba hebu tokeni hapa kwa sababu hamjui kile tunaweza kuwafanyia nyinyi. Tokeni hapa kwa sababu hamjui kile tunaweza kuwafanyia. Tondu andũ acio marathiĩ hakuna moto hata kidogo, ni baridi. Yaani hata mahali pale wakaribia kuambia shetani ationdoka, shetani akaigua ndetari karibu. Hata anawachekelea, anacheka akieng'eshke ng'aurira. Koro agũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, tupate moto wa roho ya kwamba kila mahali tunapoenenda moto ule unazo kwamba una shine. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba ukisoma bado hiyo Leviticus hiyo hiyo pale juu nigetha rĩu nĩndakwĩra ndagĩka 10 haha iroka hapa kuna waka moto. Wewe tayarisha tu, hata kama umekauka sana, ona rũkũrũ rũrĩa rũmũ mũno nĩ rũnyitaga mwaki na ihenya. Kwa hivyo hata kama umekauka sana, hiyo ndio inashika moto ya haraka. In Jesus name. Hallelujah. Na hata ninapoendelea bado nikihubiri, hata sitangoja ati nianze kuombea hapa ati mambo na kurejesha moto wa Roho Mtakatifu. Nikiendelea tu na kuhubiri, utasikia tunaanza kuchomeka katika jina la Yesu. Maana hata hii moto ninasikia iko ndani yangu tayari. Mimi sikaangi baridi. Tulitoka siku moja kanisani na my wife, na ndio nikamwambia, unaona, hiyo ndio maana tukakutana na watu ambao na wakasimamisha, pastor, hapa kuna shida, kuna jambo urgent limetokea. Na tukaingia, tulikuwa na mke wangu na Asha wawili wa pale Mashani. So tulipokutana na wao, tukaingia mahali kuna boma fulani, ilikuwa jambo fulani limefanyika, jambo hatari sana.
Na tulipoingia wakanielezea hapa kumekuwa hivi na hivi na hivi, na nikasikia ni tatizo kubwa sana. Nikamwambia hakuna ati mambo yanakupanga kwenda kuomba, tunaomba saa hizi, hiyo shida tuna deal nayo saa hizi. Na wale ambao tulipoanza kuomba kukawaka moto na mambo zingine zikaanza kuvunjika vunjika huko na mapepo yakaondoka. Rĩu korwo mũjikara mũndũ ndĩ mũhehu rĩ, alafu patana na jambo kama hiyo, ningemwambia nipatie siku 3 niende niombe na nifunge, niitishe moto alafu nirudi. Kaa ukiwa moto saa zote in Jesus name. Hallelujah. Tukikutana na wewe hata kama ni kwa super, hata kama ni kwa supermarket, niko kwa corridor, uko kwa corridor. Kuna mshirika tukutana naye jana kwa supermarket wa corridor. Hata kama ni hapo kwa corridor ndani na moto unataka kuwakishwa, tunawakishia hapo katika jina la Yesu. Kila mahali ni madhabahu. Kila mahali, hata ukinipata wapi ni madhabahu. Nyumbani ukinipata siku moja, masaa zingine ya saa 6 saa 7 huwa ninaamka mpaka marefu anashangaa nini? Akaigua njũkĩrĩte thiomete ra mashata ye ngatia gũkorwo kuna ndaimono. Hata saa 7 ya usiku moto iwake. Asubuhi ukikula breakfast moto iwake. Jioni wakati wa sapa moto iwake. Tukija kanisani moto iwake. Hapana kaa baridi baridi. Gũtirĩ ũndũ ũkũheha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Unajua shetani anapenda mahali ambapo ni baridi. Ithuĩ tũtirĩ a kũhora, tũtigũtahĩkwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ya kwamba hata ukipatana na watu wanataka kuombewa, unasema ati lazima kwanza ufunge. Na daimono iti, hata pepo mwenyewe inasema wewe anyway, kwa sababu siongee mambo ya fasting, wacha nikuja hapo. So Biblia inasema katika madhaa hiyo Leviticus 6 mstari wa 12 ya kwamba katika haya madhabahu makuhani watakaa na watakuwa na nafasi ya kutoa majibu kweheria mũhu na maruta mũhu o mũthenya o mũthenya mwaki nĩ ũrĩakagio. Na kwa hivyo nitaelezea hii kutoa majibu ni kusema nini. Kwa hivyo tunapoingia tukiwa uweponi mwa Mungu, dakika kidogo tu hivi najua kwamba tutakuwa na nafasi ya kuomba na moto wa Roho Mtakatifu utatuchoma, utateketeza haya madhabahu, utateketeza madhabahu yako ya ndani. Na reke ngwĩre, wakati moto imewaka, unajua huko kwetu, sijui kama hapa kuna watu wa Rift Valley, mashamba ni kubwa kubwa, so hakuna kulima na toshebe na ke na ke. So wakati ambapo tumevuna mabebe kile gwikaga, tunahakisha moto kwa shamba na mabebe ma last year na matakataka mothe makamba magacinwo. Inapochomwa sasa, trakta zinaingia kwa shamba zinaanza kulima. So kile kinafanyika wakati ambapo moto imewakishwa, tukiwa kule kwa mipaka mipaka, vijana huwa wanakaa kule kando kando ya mipaka, maana moto ukiwakishwa kuna vitu kutoka kule kwa shamba. Sungura zinachomoka huko, swala zinachomoka, hata kama kuna nyoka ilikuwa imejificha kwa shamba, moto ikiwaka hiyo nyoka haikai hapo tena. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo moto unapowaka, mambo mazuri yanachomoka na mambo mabaya yale yamejificha ndani yetu yanachomoka. Ugonjwa ni aina ya nyoka yenye imejificha ndani ya miili yetu. Na sometimes tunapoenda na nafasi ya kuomba na kuna moto ule unaanza kuteketea na madhabahu yale yanaanza kuchomeka, maũndũ macio moru mehithĩte thĩinĩ witũ maheaga makaigua haha ndingĩikara, na ũkaigua nĩ manjia gũcomoka. Haleluya. Si lazima, hebu mama Akonya hata yeye ni shahidi yangu. Unajua sometimes siku hizi hata na Brian Council sijui mtasaidia namna gani. Siku hizi ninakuja hapa, labda watu wanakuja unapata kwamba ni mtu amekuja tu shughuli ya kawaida, kutembea, kuhudumiwa kidogo kidogo, lakini zile deliverance zimekuwa zikifanyika hapa ni za ajabu. Wale ni roho cho. Uliza wale wamekuwa mahali hapa hivi Tuesdays. Maana moto hauzimi, hatungoji tu ati Sunday ati naanza kujitayarisha sasa Sunday. Hakuna, kila saa jameni, hata na wewe ninakuhimiza, wacha moto ukae ukiwaka. Biblia inasema ya kwamba the fire or the fire shall always always be burning. Sio nyakati moja na moja, saa zote ukiwa mahali, wacha moto ukae ukiteketea. Amen. So nikueleze ya kwamba kanisani kama mahali hapa tulipo kuna mambo maana kuna watu watatu ama kuna maeneo tatu. Let me tell you something kabla nikuja hapo. Nigetha kanitha ũikaraga wĩ mwaki, ũngĩkona kanitha wĩ mũhehu, andũ aya atatũ ndĩrenda gũkũgwetera nĩo thĩna. Hawa watu watatu nataka kutajia, hiyo ndio shida. Ukiona kanisa liko baridi, hakuna moto, linakaa kuboeka boeka, haya mambo matatu ndiyo shida. Hawa watu watatu ndiyo shida.
Jambo la kwanza ambao ama watu wa kwanza ambao wanasababisha kanisa likae baridi baridi ni wale ambao ni ministers wa madhabahu, wahuduma wa madhabahu. Ni maandiko yanasema, sio mimi nitasoma. Kwa hivyo kwa sababu hii mimi ni mmoja wao, mhuduma wa madhabahu. Kama kuna wazee wa kanisa ni wahuduma wa madhabahu, mashemasi hao watu wameketi hapa ni wahuduma wa madhabahu. Ndamwira mũngĩheha mũngĩhora ona ashirika arĩa makorwo mambũrũkaga ũguo mwaki kanitha ndũngĩakana mwaki. Na kwa hivyo moto inaanzia hapa ikienda huko, sio mambo ya moto kutoka huko ikikuja hapa. Hiyo ni against protocol ya Ngai. Na kwa hivyo kama kanisa moto imezima, shida haianzii huko, shida inaanzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba ukisoma Joel chapter 2, I mean Joel chapter 1 kuanzia mstari wa 13, kitabu cha Yoeli 1 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: jikazeni mkaomboleze enyi makuhani, pigeni mayowe enyi mnaohudumu kwenye madhabahu. Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa sababu sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Takaseni saumu, ama hiyo ni kusema fungeni. Iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Na unaona wale ambao wanaitwa mahali hapa, kuna kitu sitaki kuingia deep sana, maana huu ujumbe najua kwamba nimeuguzia mahali pengine, lakini kile tunaambiwa mahali hapa ni namna gani? Ya kwamba wale wanaohudumu kwenye madhabahu, makuhani, wakuje mbele za Mungu usiku kucha na walale wakimlilia Mungu, kwa sababu dhabihu zimekosekana. Kigongona ni kana magongona ni magĩte gũkorwo marĩ ho. Mungu ana expect dhabihu katika madhabahu, lakini hazipatikani. Sasa wanaitwa wapendwa hawa wanaohudumu katika madhabahu na wanaambiwa njooni ili mkamlilie Mungu, na ili baada ya yeye kupatwa na huruma ule moto utawaka na dhabihu zitaendelea kupokeleka kutoka mbele zake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Wacha nikueleze kitu moja ambayo nimeeleza watu mahali nilikuwa naguzia jambo hili kidogo, na nikasema ya kwamba unaona hata zile dhabihu zote tunatoa, kigongona rĩothe ũrutaga nĩ rĩbataraga gũcinwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha mũtararĩko wambate, nake Ngai amũkĩra mũtararĩko ũcio agakũrekereria kĩrathimo. Inaweza kuwa hasara kubwa sana tunatoa madhabahu yetu hapa, dhabihu zetu hapa zikiwa fungu za kumi, sadaka za hiari na yale mambo mengine yote. Tukitoa zile zote na hakuna moto ambao umewaka, indo icio iticinagwo na gũtirĩ mũtararĩko wambataga. Na kwa hivyo wakati wote Mungu anakaa akingoja manukato kutoka kwa watu wake, lakini anaikosa. Nataka kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hatutakosa ule moto wa kuteketeza dhabihu. Kutatokea ule moto wa kuteketeza dhabihu na Mungu atakuwa akipokea manukato katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Koguo arori a kĩgongona ndĩrĩ ũmwe wao na ithuothe twĩtĩkanĩrie atĩ mwaki ndũkũhora kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Ngai ndarĩagaga mũtararĩko wa magongona make atĩ tondũ nĩ tũikarĩte tũhorete. Sitakaa baridi, not in my watch. Kwangu mimi sitakaa baridi. Kila mahali pakitolewa dhabihu in my presence, Mungu atapokea mũtararĩko ũcio tondũ hatirĩagaga mwaki wa gũcina igongona rĩu.
Yes.
In Jesus name.
Amen.
Watu wawili, watu wa pili ambao shida ndio hao, ukiona moto inakosa uitafuta kwa maeneo haya. Kwa hiyo kama hapa kuna moto, possibility zingine ni mbili, ama maeneo mengine yanaweza sababisha moto uzime ni hawa praise and worship. Ni maandiko bado sio mimi. Praise and worship mkizima, kuna uwezekano mtakuwa na nafasi ya kuvuta uwepo wa Mungu chini sana. Yaani unajua nyimbo ndizo zinachoma madhabahu. Na sijui kama tunaelewa hivi. Hakuna ibada yoyote hata kwa shetani inatolewa bila nyimbo. Kwa sababu uimbaji inatumika ni kama chombo cha kuteketeza uvumba, Chombo cha kuteketeza ule moshi ambao unaelekea mbinguni. Na Biblia inaeleza katika Wahibrania, nitakusomea inavyoelezea vile waimbaji wanapaswa kuteketeza moto huu, na ili wanapoendelea kumtolea Mungu ibada za nyimbo na maabudu, Mungu anahisi ile harufu nzuri na anaweza kushukia uwepo wake. Praise and worship. Mkiwa baridi, mtasababisha kanisa litakaa likiwa baridi. Na nitakueleza ni mambo gani yanafanyika ndio watu wakuwe baridi. Baada ya hiyo tutaomba dakika kidogo, maana pia tumetangaziwa kuna mambo mengi yaliyo baadaye tutakayoyafanya baada ya hapa. Kwa hivyo ukisoma Waebrania 13 mstari wa 15, kwa wakati wako utaenda kusoma. Lakini nasema kwamba tumtolee Mungu matunda ya nyimbo, maabudu, praise and worship, tumwelekezee. Na unajua kunao hata ni wa praise and worship. Labda ninaposema hivi they don't even care. Hata wasikini kama wanaguzwa. Lakini kama wewe ni member wa praise and worship, unapaswa kujiweka mahali pale na kujiuliza, tokoro hii gani dogo watu weka na niti ni damu ya kandani mweu. Inasikika wakati kanisa liko moto, inajulikana. Wakati kuna ule uvuguvugu, lukewarmness, bado inasikika. Wakati kuna ubaridi, bado itajulikana. So praise and worship, ni vizuri pia kujiuliza, je, yawezekana sisi ama mimi ndiyo nimesababisha kukakosa kuwa na moto katika madhabahu? It is one ama you are part of wale ambao ni responsible wa kuwasha moto katika madhabahu ya Bwana. Watatu ambao wanasababisha, na ndio niseme ati wewe umeangukia, hauko kwa praise and worship, hauko hapa. Watatu ambaye anahitajika ili moto ukae umewaka usiku na mchana na masaa yote ni intercessors. Biblia inasema katika Isaiah 62 ya kwamba nimeweka walinzi. Isaiah 62 kuanzia mstari wa 6. Nimeweka watchmen, nimeweka waombaji, waombezi ambao wanakaa usiku na mchana wakimlilia Mungu, kumkumbusha kile ambacho Mungu ameahidi akaweza kutimiza. Na intercessor sio kikundi fulani. Wewe unapaswa kuwa muombezi, unapaswa kuwa muombaji. Kwa hivyo ukizima, unasababisha pia moto unazima katika madhabahu. Bwana ni arogocwo. Unajua kuna watu labda walikuwa wanajitafuta wanasema niĩ reke merwo tondũ ũcio mahoretie mwaki. Wewe uliombea kanisa lini? Labda hata hujapata nafasi ya kuombea ibada siku ya leo. Na niĩ ũru wapendwa, niĩ sijui nitaambia namna gani, lakini sio vizuri ati unaamka tu umekuja kanisani na hata wiki mzima hujakumbuka hata kuombea ibada hujaombea. Nashukuru kwa zile fellowship huwa ninahudhuria, nasikia tunakumbuka kuombea ibada ya Jumapili. Sijui kama wewe uliombea ibada, sijui kama uliombea mnenaji, sijui kama hata wewe mwenyewe ulijiombea na kumwambia Mungu kwamba ninakuja. Unajua sijui ni Deacon Kim alituuliza hapa, when was that? Hata ni jana. Akatuuliza, akasema tulikuwa na seminar hapa hivi ya Young Mothers, wakakuja wachache tu, lakini wao wengine hawakufika. Lakini hata akituuliza, hebu uliza mwenzako, amekuja kanisani kufanya nini? Na ni kweli ni vizuri kujiuliza, ukaga ndaine gwĩka atĩa? Ni vizuri kujua sababu ya wewe kutoka nyumbani kuja kanisani. Usiwe unakuja tu for the sake of coming. Ni vizuri kuja ukiwa na lengo la kukutana na Mwenyezi Mungu. So wakati unajua kwamba unakuja kukutana na Mungu, unajiombea nigetha wĩre Mwathani ndoka thĩinĩ wa nyũmba yaku, ndigoke ũguo njoke nyinũke ũrĩa ndoka. Ni vizuri nikiingia ndani ya nyumba ya Mungu nitoke nikiwa na mambo ambayo nimepata. Sijui kama ulijiombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndikwenda kũria nĩ igana mahoire ibada tondũ kũrĩ andũ mekũgĩa na magerio ma kũhenia. Moe moko igũrũ na wajiomba, ukweli ni kwamba hawajaomba. Maana nikiuliza nani ameombea ibada, utaona wengine wameinua na ukweli ni kwamba hawajaombea ibada. Ama niulize? Niulize? Maana najua wengine hawakuwa, yaani wanasemanga pastor anaombea ibada. Pastor anatuombea. Nitakaa siku moja, ni kama nitakaa wiki moja niseme Mungu aniruhusu wiki hiyo nichukue tu break. Nisiombee, siombee ibada. Nijiombee tu na niombee Kenya. Si kama nianze kesho.
Mwathani arogocwo. Hata chukulia hata mambo ya kuhudhuria ibada kwa umakini sana. Praise and worship. Wacha tukuje mahali hapa pa kusema ni mambo gani tunafanya ndio moto usizime, ama ni mambo gani yanazima moto? Kwa sababu tumeona kwamba wahuduma wa madhabahu wakiwa na ubaridi, kanisa litakaa baridi. Waimbaji praise and worship wakiitwa wakiwa baridi, kuna uwezekano mtasababisha ubaridi katika kanisa. Sasa utapata mtu ni wa praise and worship na anajua kabisa kabisa anakuja hapa kuongoza siku ya Sunday, na hana maombi anafanya kujiandaa, anakuja tu na anachukua mic na anaanza kuimba. By the way, sijui kama unaelewa, ukichukua microphone, acha tutumie praise and worship. Ukichukua microphone na usimame hapa uanze kuongoza worship, hata kanisa hitaji kuambiwa kama uko na moto ama ushazima moto. Maana tirabatara kwirwo woe microphone na worship ũratũtongoria nĩ tũiganĩte gũkwĩra ona tũtaguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru. Imetosha tuseme kama uko moto kana wahorire tena na kwanja nginya nĩ mũhu mũhehu. Unajua kuna ile jivu baridi ona kaba mũhiũ ũkorwo wĩ kĩrĩa mũhu ũkorwo wĩ mũhiũ hanini no ũikie kamũngwe gakĩbiriti kahiũhe one nĩ gakana, lakini jivu mpaka ni baridi na una expect ya kwamba ushike microphone uambie Mungu ya kwamba we call upon your presence, uwepo wako ushuke, alafu kanitha ũhĩe. Gũtirĩ mũhu mũhĩhu ũngĩakia mwaki. Haleluya. Nĩndoka mũno. Wakisha moto, waka ndio wakishe moto, waka ndio wakishe moto. Hauwezi wakisha kama uko ungali baridi. Na nitumenyaga hata ukiwa onekana ni praises, wakati hakuna moto ndani yako, hata mahubiri vile ninahubiri hivi, watu wanaweza kukuambia kama kuna moto. By the way, hata mahubiri tiga nginya mahunjio, hata nikikuja nikae tu hapa chini hivi vile wameketi kuangalia kana mutimenyaga, si mnajua mahali moto iko, si mnajua mahali imezima. Sikuzaliwa nikiwa mchungaji, hĩndĩ ndarĩ mũshirika. Koguo maũndũ marĩa mekĩkaga mwena ũcio nĩ njũĩ, maũndũ marĩa ashirika mamenyaga nĩ njũĩ tondũ ndarĩ mũshirika. Wapendwa, kama moto imezima, hawa ona ndũrabatara kũmarĩria, wanajua. Na ndio maana unaona unaweza maliza wiki mzima, wewe ni deacon, wewe ni nani, wewe ni mchungaji, na unasikia mshirika hata akwambia ati umuombee. Yaani ako na tatizo ndio, no ndangĩkwĩra atĩrĩrĩ deacon so and so, tũteithanie kũhoera ũndũ mũna ĩ. By the way, okorwo nĩ ũninaga wiki kana wiki igĩrĩ ũterĩtwo nĩ mũshirika akũhoithie, wĩrore mũno. Tiko Mwathani agocwo. Niendelee. Tunasema mambo yaliyoko ama ni ndeto ciakwa tuko sawa? Ukweli ni kwamba tunataka moto. Kuna siku moja sijui ilikuwa masomo ya Wednesday. Nikasikia dada moja amekuja akasema, na hiyo ikani challenge sana. Ikani challenge. Akasema, akauliza, kwani vile Mungu alikuwa anatushukia huku, tunaanza kuomba mpaka unapata watu wamelala tu chini huku. Kaĩ Ngai ũcio athire kũ? Ngai ũcio arĩ o kuo. Bwana nĩ arogocwo. Lakini haingiangi mahali kama tujamkaribisha. Na nahitaji wakati mwingine, unajua hata kuna mambo yanafanyika automatically. Sijui ni nani nilikuwa naambia, sijui kama ni praise worship ama ni nani. Ya kwamba like 3 weeks ago ama kitu karibu mwezi mzima unaisha. Nilikuwa mahali kwa ibada fulani na mchungaji mmoja alikuwa anatuongoza worship. Huyo pastor kama angesema kwamba na ni kuimba anaimba, si watu wanaombea. Lakini katikati ya wimbo angesema ya kwamba Mungu tunaitisha uponyaji wako, we call upon your power of healing. Na niko inara ina. Ulikuwa unaona watu kama 10 20 wameanguka wanaleta huku. Na wakati wa maushuhuda unasikia mtu akisema nilikuwa na growth, wakati wa kuabudu Mungu ikadisappear. Ni kupitia tu nyimbo, hata hawajawekelea mikono. Mwathani arogocwo. Worship team, Lakini sometimes itwarũgama nĩ kuga Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe. Na koguo ndũngiuma hau ũtakũrathimĩte, ũgatinda ũriumania na kuma hau nginya ũtarĩ mũrathime. Maana akuji tu, akuji tu, akuji tu. Na mwingine naye anasema tu Mungu ya kwamba we call upon your healing. Niko anaabudu Mungu ya kwamba Mungu, I call upon your healing. Hivyo tu ukaigua growth ni disappear. Kwa sababu kuna moto, na moto ikiingia mahali, hiyo kichaka ikiungua, nyoka na vinyonga na vichura zinaondoka, ziwezi kaa pale moto inawaka. Haleluya. Nĩtũrabatara mwaki. Praise and worship. Ndamwĩhoya. Na ndirauga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte mwaki ũhore, no nĩ twarora na branch council twakie mwaki. Praise and worship twakie mwaki. Ashirika wewe intercessor. Nĩ ũru mũno wiki ĩthirage na matarĩ ũrahoera kanitha atĩ Sunday service, ndũrĩ ũrahoera kanitha, ona ũhoyagĩra praise and worship, ũhoere arĩa magatongoria, ũhoere arĩa makahunjia. Nĩ ũru mũno kũninaga wiki ũtarĩ ũramahoera. Bwana tukuzwe. So wacha tuwakishe moto katika jina la Yesu. Mungu anapenda mahali pana moto. Ndizo nigetha magongona maja twashina. Nilidesire sana vile mchungaji alituelekeza. Yaani akisema jambo tu katika ule wimbo, unaona kwamba mambo yanafanyika. Unaangalia tu kama kuna wale wenye wanajua saizi kuna kitu kinaendelea duniani kinaitwa Hallelujah Challenge. Nisema kama vijana, if you know, si kila mtu anajua hiyo, lakini inaendelea. Na kuna a worshipper anaitwa Nathaniel Bassey. Najua wengi wanamjua. Huyo mtumishi wa Mungu akiingia kwa conference yoyote ile, akialikwa aseme kwamba ni wakati wa kumwabudu Mungu, the moment anashika microphone aanze kuworship, wheelchair huwa zinakuja huko huko, watu wanaletwa wheelchair, wamepona, wamepona. Unaona wheelchair zinaletwa huku mbele, watu wamepona. Na sio miujiza fake kama yenye tunaona, sijui nani aliponya kina nani. Sio kama hiyo, real miracles zinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuombewa, the moment anashika microphone na kuanza kumwabudu Mungu, Mungu anaendelea kutembea na kufanya mambo. Kwa haraka sana nikueleze mambo gani huwa yanazima moto, ama ni mambo gani husababisha moto ukae umewaka. Jambo la kwanza linasababisha moto ukae umewaka ndani yako na ndani ya kanisa ni kitu kinaitwa usafi, purity. Usafi unahitajika. Vijana tulikuwa kwenye kesha siku ya Friday na tukahubiriwa kuhusu purity. Usipokuwa na ule usafi, kuanzia yale unazungumza, mawazo yako, mahali Biblia inasema kwamba kuna mambo 6 hata ni 7 ambayo Mungu anayachukia na yametajwa, tunaelewa. Jambo la kwanza ni miguu inayokimbia kufanya maovu. So miguu yako inahitaji kuwa na usafi. Na midomo inayodanganya, midomo yako inapaswa kuwa safi. Na mikono inayokimbia kumwaga damu, mikono yako inapaswa kuwa safi. Mawazo yetu yanapaswa kuwa safi. Macho yetu pia yanapaswa kuwa safi. Haleluya. Mwathani arogocwo. Usafi ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu, ukiwa kwenye madhabahu, ukiwa katika worship team, ukiwa katika intercessors, unatuhakikishia moto utakaa umewaka. Lakini usafi ukikosekana, moto unazima mara hiyo hiyo. Malaki chapter 3 verse 2. Tuseme kwamba Mungu kwa sababu ya purity, he will purify me. Atatuchoma kama vile ambavyo, ama atatuweka kama laundry soap, kama ile sabuni inaondoa uchafu wote. Nasema kwamba atatuosha, atatusafisha. Na napoendelea hivi utatafutia key yangu, kwa sababu baada ya hii tunapoenda kuwasha moto huu, tutakuwa na nafasi hiyo in Jesus name. Kwa hivyo, maana sitaki kukawia hapo. Jambo la kwanza linaleta usafi ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya madhabahu yetu, ndani ya roho yako mwenyewe ni usafi. Na usafi unapatikana wakati ambapo umepata, umekwazika, umejipata katika jambo fulani ambalo umetenda jambo baya, ni vizuri kutubu. Tulielezwa na yule kiongozi alikuwa anaongoza. Unajua nilikuwa hapa naendelea na kazi zangu, lakini nilikuwa nasikiza ni mambo gani yanaendelea hapa katika devotion.
Nikasikia Deacon Steven akisema ya kwamba Biblia inasema tukisema hatujatenda dhambi tunamfanya Mungu kuwa ni muongo. Anatuhimiza tutubu. Na niko thikagĩrĩria kana nĩ kũrahoywo andũ makĩrwo merire. People don't repent. Watu huwa hawatubu. Andũ maugaga niĩ ndiĩhĩtie. Reke arĩa merĩhĩtie nĩo marerwo twakinya kũhoera mabataro niĩ nĩngũhoya, reke ndĩmeterere haha. Handũ arĩa athingu na atheru. Arĩa twerwo tũinĩrwo nĩ ithe wa Jose, andũ arĩa athingu na ahoreri. Mwathani arogocwo. Rĩu tondũ wagĩthera ũũ rĩ, we ndwĩriraga rĩ, yani ndwĩhagia, ndũhĩtagia rĩ, ndũkĩhere nĩ tondũ ithuĩ twĩhagia. Tafadhali, ndũkĩhere nĩ tondũ wa niĩ njihagia, tondũ maandĩko marauga tũrĩ ehia ithuothe. Lakini kwa sababu labda uko msafi, wewe ndwĩhagia, ndũhĩtagia, you are clean, you are perfect. Na nikio hata tunapoambiwa kwamba tutubu, wewe ndũkoragwo inyuĩ herai, inyuĩ herai. Mwarĩkia kũhoya, twerwo rĩu twanjie kũhoera maya mangĩ, niĩ nĩu nĩndĩnjie kũhoya. Lakini thaa ici reke ndĩmweterere haha inyuĩ mwambe mũhere. Mwathani arogocwo. Haya. Ũtheru nĩ ũrabatara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Usafi unahitajika. Praise and worship, be pure. Intercessors, be pure. Kanisa la Mungu, be pure. Jambo la pili, usafi ama moto unadumishwa kupitia neno la Mungu. Usafi ule unapopatikana, moto unawaka automatically. Na Biblia inasema katika Yohana 15 mstari wa 3, kwa sababu ya maneno niliyowanenea mumefanyika safi. Na kwa sababu sasa kuna ule usafi, automatically moto unapata ile nafasi ya kuwaka ndani yetu. Na pia unaweza soma Psalm chapter 39 verse 3, habari ya utakatifu, usafi ambao unahitaji. I mean, the word of God. Neno hili linapokuwa mahali linaleta usafi utakaosababisha moto upatikane. Jambo la tatu ambalo linasababisha moto ukae unawaka ni maombi, maombi mfululizo. Nikuja bado kwa hizo vikundi tatu nimesema, ambao ndio nigetha tũranie atĩrĩrĩ, kama kuna moto, vikundi hivi vitatu: wahuduma wa madhabahu, waombaji na waombezi, praise and worship. Wewe unaomba mara ngapi? How often do you pray? Unaomba mara ngapi? Wewe ni mshirika, unaomba mara ngapi? Wewe ni worshiper, unaomba mara ngapi? Unaombea huduma yako mara ngapi? Ukikuwa ya kwamba hauombi, tunakumbuka kuna mchungaji tuambia kwamba kuna watu wanaombeanga chakula, hata chakula anaombea tarehe moja, tarehe moja hiyo mwezi. Anasema Mungu tumebariki chakula ya mwezi huu yote. Kwa sababu hata kuomba ule uvivu, nginya kugutara kuhoya. Wewe hoyaga maita maigana? Ni vizuri kuuliza. Hata nisipopata jibu, unajua kuna siku sitaki kupitia hiyo laini. Nisije kuulizwa labda ninakuanga na kipimo ya kujua kama watu wanaomba ama hawaombi. Lakini ukweli ni kwamba wakati hakuna maombi, kanisa automatically utasikia kuna upungufu wa ule moto. Ndũrabatara kwĩrwo. Mwathani arogocwo. Hizo vikundi nimesema mũhoyaga rĩ. Mimi ninajua, I know by praise and worship, ingawaje wako full time ministry. Lakini ninajua praise and worship fulani ambayo inakuanga na kesha mbili kila wiki. Kila wiki kesha mbili. Ya Tuesday ni ya maombi. Hiyo nyingine ni ya training ya kile ambacho atakuja kuhudumu nacho siku ya Jumapili. Praise and worship ito muhoyaga rĩ, mũtrainaga rĩ, mwĩkaga kesha rĩ.
Cia gwakia mwaki? I would say you rarely do. Mnafanya kwa muda mchache sana. Unaona, tuko na crusade ambayo tumepanga hiyo mwezi wa 3. Na kuna ile praise and worship tumeita kutoka Dumbera. Tulipowauliza watashirikiana na sisi, kiongozi wa hiyo praise and worship alinitafuta na akasema, nataka mtueleze kwa hiyo kijiji yenye tunakuja kuleta crusade ni mambo gani iko, yani ni mambo gani za ulimwengu wa kiroho ziko, ndio tunapoomba na kujitayarisha kuja kuhudumu tukue tunajua tunakuja kudeal na mambo kama gani, kama kuna mambo ya uchawi na uganga, kama kuna mambo za usherati, kama kuna matatizo ya mafamilia na mambo kama yale. Maana wanajua sio kuja wanakuja kutumbuiza watu, wanakuja huduma. Na walianza fasting immediately nilipowaambia hivyo. Sasa bado wanaendelea na fasting. Kila wiki wako na siku zao za fasting, na ninajua ninafuatilia. Wanani update. Na pia wanaendelea wakinieleza Mungu amesema hivi. This is the direction of na ithuĩ tondũ twakorwo tũkĩina nao ithuĩ praise and worship itũ rĩ, ndikoria ũrĩa ngwendaga kũũria. Alafu una expect huyo mtu atasimama hapa na microphone, roho a move. Na Mungu na bado hapa roho a move. Njiguĩra ta arutwo Bible study nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ kĩhoto, Ngai nĩ wa kĩhoto. God is not unjust. Mũndũ ndangĩikara ehinge na ahoye ahũthĩrwo nĩ Ngai, nawe okĩra biũ kwanja na watiga kĩenyũ kĩa ngima rũcinĩ ũke woete microphone alafu tũtongoria atĩ roho mũtheru wa move. Haiwezekani. Ah ah. God is not unjust. Mtu amejiombea, amejitolea dhabihu na ibada, asimame, Roho Mtakatifu atembee. Na wewe hata hujaiambia Mungu ndirikana ndathi gũtongoria andũ aku. Yaani tunakuja kwa sababu nijue ni ule vocals, una sauti tu ya kuimba. Wachira ni kuina. Kĩndũ kĩmwe Ngai ekaga, reke ndĩmwĩre. Ndamwĩra ũguo na to nginya ndĩkie maũndũ maya mangĩ. Kĩndũ kĩmwe Ngai ekaga na ndarĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ hana praise and worship tũbĩndĩ tarekesha gũkũ. Mungu akikubariki na karama hata kama ni ya uimbaji, hata ukifanya dhambi hata kunyang'anya sauti. Kitu kule huwa anafanya, anakuachia sauti, lakini yeye na moto wake na presence yake anakuondokea. Onoguo mwĩtĩtwo mwĩ deacons na ndĩ pastor na wĩ pastor ithuothe. Tũngĩka rĩngĩ maũndũ mataramenyeka ona andũ matimenye, no nĩ maũndũ matagĩrĩire mbere-inĩ ya Ngai. Ndekwehera na eherie nginya title ya deacon, ũgũtigwo deacon no nĩ deacon empty. Hata kusimama hapa labda kulete kitu tu hata kama ni kama tangazo. Andũ makaigua tu emptiness. Praise and worship. Hata mimi mchungaji ninaweza fanya mambo na nijifiche hata yakose kujulikana. Nikisimama hapa bado nitasimama nikiwa pastor. No ni pastor ũtarĩ na presence ya Ngai. Maandĩko maugĩte Samson hĩndĩ ĩrĩa ahenirio nĩ Delila na akafanya dhambi na nywele ikaenda, alafu akaambiwa ndio hawa maadui wako wanakuja. Biblia inasema okĩrire agĩciragia atĩrĩrĩ, ngũribariba ũrĩa ndũribaribaga. Agĩũkĩra akĩgeria kwĩribariba, gũtirĩ ona kĩ, nginya hinya wa kũrũgama ndarĩ, tiga rĩu wa kũrũa. Kashikwa, macho ikaenda, agĩcoka agĩtwarwo kwanja atongoragio nĩ kahĩĩ. Soma maandĩko, kahĩĩ nĩko kaneirwo, ti athuri arĩa ahũraga, kahĩĩ nĩko karamũtwara kũu anaenda anaambiwa mahali sasa, agekĩrwo nyĩmbo cia Ngai cia kũrĩa, rĩu akerwo aine na ndarĩ na maitho. Mara anjia kũgĩa na kahinya, makĩmuoherera makari marĩa ma ng'ombe ma kũrĩma. Wanasukuma, arĩmaga rĩu ta ng'ombe, gĩkari kĩa ng'ombe nĩkĩo Samson akĩohwo, rĩu nĩwe aragucia makari marĩa ng'ombe ciarĩmaga. Maũndũ macio nĩmo shetani atute, lakini Mungu hata kunyang'anya uimbaji. Kwa hivyo utasimama na tusikie hey, na sauti njega, but what about the presence of God? Because that is all that matters. Hallelujah. Haya, maombi. Ndĩrenda tũhoe. O mahoya maya ndĩrauga andũ matiendete. Kwanja ũngiuga ũguo ndĩrathianga ngauga reke ndĩrenda tũhoe. Hai. Hena andũ maraigua ndĩmaritũhĩire mũno. Tũhoe thaa ici, kũhoya. Ta tuĩrie Jesũ kana nĩakomaga, ona he mũndũ ũragwetete ũndũ ũcio handũ. Ndakomaga, atindaga Ndagĩka iria Jesu akomaga nĩ ndagĩka nini mũno. Aratinda agĩtungatĩra andũ mũthenya. Arutwo mathiĩ gũkoma, akambata kĩrĩma-inĩ gũthiĩ kũhoya. Magacemania nake rũcinĩ ningĩ nĩ gũthiĩ kũhunjia na kũhonia arwaru na kĩrĩa kĩngĩ. Mathiĩ gũkoma, agacoka gũthiĩ kũhoya. Rĩu tũhoyaga maita marĩkũ? Tũhoyaga rĩ? Tũhoyaga rĩ? Ũndũ ũcio ũngĩ ngwete wa mũico ndũge maya mangĩ mothe. Kĩrĩa gĩtũmaga mwaki ũtũre wĩ mwakanu nĩ tũikaikara tũrĩ aruti a magongona, sacrifices. Na gĩtũmi gĩkĩ o thĩinĩ wa Judges chapter 6 verse 20 ũngĩthoma Judges nĩ atirĩrĩri bũrũri, na bado hii Leviticus nĩ ĩratũra ũhoro wa magongona macio, tondũ Judges 6 verse 20 nginya 22 kana Leviticus no ũthome o ĩyo ithathatũ ĩno ĩ haha igũrũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaruta magongona me muoyo, Ngai no nginya angĩrekereria mwaki wa gũka gũcina igongona rĩu. Igongona hau twathoma Judges rĩ, kana hau ndagweta Judges, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideoni arutĩire Ngai igongona thutha wa Ngai kũmwĩra nĩ wĩtĩtwo ũke ũtungate, wewe ndio utaokoa Waisraeli kutoka kwa Midiani. Akaambia Mungu, tondũ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku na kĩĩ kĩndĩ twaiguithania nĩwe rĩ, njeterera ĩ njũke ngũrutĩre igongona. Agĩthiĩ akĩoya kagondu agĩthĩnja akĩruta igongona akĩrĩigĩrĩra hau. Maandĩko mauga rĩrĩa athĩnjire igongona rĩu, mũraika warĩ ho akĩhutia na rũthanju rwake akĩhutia igongona rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Mwaki ũkiuma matu-inĩ ũgĩũka ũgĩcina igongona rĩu, na ũguo nĩguo igongona rĩake rĩamũkĩrirwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twaruta magongona me muoyo mbere-inĩ ya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa twaruta magongona matheru mbere-inĩ ya Ngai, no nginya Ngai angĩrekereria mwaki wake nigetha ũke gũconsume. So unaposikia nikisema hapa wakati na kama vile dada yetu amekuwa na dhabihu ya shukrani hapa, kanisa Mwenyezi Mungu ya kwamba ufikiwe na manukato. Thikĩrĩria ngwĩre, no korwo tũtirĩ twamenya ũũ igongona o rĩothe, kila dhabihu ambayo tunaitoa mahali hapa, na nimewahi kusema wakati mwingine, dhabihu zile ambazo tumeweka, hii bahasha nina imani ya kwamba najua kwamba iko na pesa, nigetha iko naamini reke confirm ina mbia inacio. Igongona rĩrĩ rĩkoragwo rĩna maita merĩ. Nimewahi kusema hiyo, lakini kwa sababu ya kuwakumbusha nirudie. Kwĩna material things kana kwĩna kĩndũ arĩ kĩo. Igongona rĩrĩ rĩ nĩ maita merĩ. Hena igongona rĩrĩ, hena kĩroho, hena mwena warĩa wa kĩroho na hena mwena warĩa wa material things. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa twĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twaruta magongona maya, material things, mwena warĩa rĩu wa material nĩ mbeca cia haha thĩiniĩ, icio itigagwo gũkũ thĩ igĩtũteithia kũruta mawĩra marĩa me gũkũ. No mwena warĩa wa kĩroho arĩguo mũtararĩko ũcio mwega, ũcio nĩguo ũthiaga. Na Ngai amũkĩra mũtararĩko wa igongona rĩu agakorwo e wa gũtũrathima. So hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na muoyo, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mwaki kĩgongona-inĩ, mũtararĩko ũyũ ndũngĩthiĩ. Ngai atũtigagĩra material things, ikarai na indo cianyu, na agatũtigĩra nginya mũtararĩko ũcio, tondũ ndangĩamũkĩra hatarĩ na kĩndũ kĩracina igongona rĩu nĩgetha rĩkorwo rĩ rĩa kwambata. Tunahitaji moto ndani yetu na katika kanisa na katika madhabahu. In Jesus name. Hallelujah. Wacha nisiendelee zaidi ya hapo. Lakini huo moto sometimes hata labda najua sijui kama kuna wagonjwa hapa. Kama uko mgonjwa, inua tu mkono wako. Kama uko mgonjwa, inua tu vizuri. So nimeona kuna mikono kadhaa. Na wakati mwingine even when we are sick, nimetolea my wife testimony. I don't know when was that. Tulikuja hapa, tulikuwa na maombi, tukakuja kuimalizia siku ya Thursday, tulimalizia hapa Thursday. Tulipomaliza hiyo maombi hapa Thursday, usiku ule, usiku huo Mungu akanitokea kwa maono na nikawa na encounter. Hata nilikuwa naambia my wife, tangu niokoke sijai kuwa na encounter kama ile nilikuwa nayo siku hiyo. Na nikawa na nafasi scenario ya kupelekwa katika Mambo kadhaa, mambo kadhaa, mambo kadhaa, mengine yananihusu mimi mwenyewe. Let me tell you, ninawaambia ukweli kabisa, ushuhuda wa ukweli. Fanyika Thursday usiku. Baada ya sisi kutoka mahali, tulikuwa na maombi ya muda siku kadhaa, tukakuja kuyamalizia hapa, alafu tukaelekea kwenye ushirika. So that very night nilipokuwa na ile encounter na Mungu, alipo akanitokea kunipeleka katika maeneo fulani, akaja kunijulisha kumbe hata kuna jambo ambalo limekuweko lina exist mahali fulani. Mimi hata sikujua, hata nilikuwa naambia my wife, niĩ ndiroĩ kwĩna ũndũ ta ũcio, sikujua. Lakini Mungu akanipeleka katika, ni kama ndoto lakini sio ndoto, ni katika maono. Na nikaona kwamba tunatembea na kufika mahali pale na kutoa hiyo hali, nilienda huko road direct, nilienda huko road specific, kwa sababu ni kitu ilinishtua sana hata mimi mwenyewe. Nilishtuka hata nilipokuwa nikiamka katika kutoka kwa ile maono, bado nilikuwa na shake. Na tukaenda katika ile ndoto, katika ile maono, nikaenda nikapata lile jambo ambalo ni jambo nzito. I wish kama ningetaja nini hata ingekushtua sana. Na tukaenda tukaliondoa lile jambo pamoja na Mwenyezi Mungu katika ile ndoto. Na wakati sasa nilitoka katika yale maono ama ndoto, either whichever, nilipotoka katika ile hali nikawa na ile kutetemeka, na kuna jambo bado zile nguvu za Mungu zenye zilikuwa katika yale maono, hata baada ya kutoka kwa maono bado zilikuwa zina move. I was shaking, nilikuwa ninatetemeka kiasi hata kwamba hata na yeye mwenyewe alikuwa anahisi the presence, ile presence ya Mungu, na si yeye anapatia kwa maono, ni mimi, lakini bado na pia na ilikuwa inamuaffect. Yani the presence of God in that place ilikuwa kubwa sana, na kuna mambo yalifanyika, mengine ni mauponyaji, mengine ni mambo mazito mazito ambayo yalikuwepo. So nasema hivyo kwa sababu gani? Wakati presence ya Mungu imekuja, sometimes hatuhitaji kuomba ya kwamba Mungu niponye niondolee uchungu. The moment he comes, na moto ule unapowaka, zile vitu hata zimejificha zinaondoka automatically in Jesus name. Nataka tusimame, maana sitaki kuzidi hapo, lakini kwa dakika chache sana hapa, tayarisha huo moto utakapokuangukia. Kama uko mgonjwa, just prepare for the fire. When this fire comes, moto huu ukishuka juu yako, moto huu ukishuka juu yako, mambo mengine yanafanyika automatically in Jesus name. Sikuji kuwekelea mkono. The fire of God, Mungu anajua ni wapi anahitaji kutembea, mahali anakaribishwa, mahali huu moto unaingia. Wherever this fire falls, mambo yanayeyuka, milima inayeyuka. Wale ambao ni wafanyabiashara wa dhahabu wanazijaribia kwenye moto. Zile vitu ngumu zinahitaji kuyeyushwa, zinayeyushwa kwenye moto. So hili jambo ambalo limekuwa ngumu katika maisha yako, sijui ni gani hili, linahitaji moto ukaweza kuliyeyusha katika jina la Yesu. Just prepare for that fire, maana moto sio kutafuta, tunatafuta. Tigo turathi gwetha mwaki. Si kwamba tunaenda kutafuta huu moto. The fire is there. Moto uko. Hallelujah. Wanamuleka kumiuga amen. Moto inakuja. Just prepare for that fire. In Jesus name. Jana nilisikiza mchungaji mmoja akaongea jambo na akasema sababu moja kubwa sana, na hata marefu anakumbuka hilo jambo, maana aliniambia maneno hayo hayo huyu amesema yalikuwa amesema na mnenaji mwingine asubuhi. Akasema sababu moja kubwa sana inazuilia watakatifu, hata Mungu akiachilia mambo hamuyapokei, ni kwa sababu ya kudharau ile neema inayowahudumia saa hizo. Ono Pastor Paul ũrĩa tũtindaga nake gũkũ rĩu ndiramenya nĩ atĩa aranjĩra. Usipopokea ile, mimi Biblia inasema kwamba ukipokea nabii kuna ile baraka ya nabii ambayo unaipokea. But the moment unai reject, mimi nanirejelea. Yesu akaambia wanafunzi, mkikaribishwa amani yenu itakaa kwa ile nyumba. Wakiwakataa Amani yanyu iwarudie, muende nayo mahali mnaenda. So ukireject hii, mimi sina shida, hainisumbui nikikaa nayo. Hainisumbui nikikaa nayo, lakini ukiipokea ni faida kwako in Jesus name. Tayarisha tu moyo wako kwa sababu ya moto wa Roho Mtakatifu. Hata labda wengine wako hapa ndimi zilipotea, zinarudi saa hizi in the name of Jesus. Wengine haujakuwa ulikuwa na maono, saa hizi hakuna maono. Unalala unaamka asubuhi ukumbuki Mungu alikueleza nini kwa ndoto na maono. Ninapoomba kwa sababu ya moto huu unaporejelea, najua kwamba unaenda kuwaka mara tena in the name of Jesus. Na worship team yetu tunaenda kupata moto mara tena. Hatutaabudu nyimbo baridi, hatutatolea Mungu wetu nyimbo ambazo ni baridi. The ministers of the altar, God is going to relight his fire. Anaenda kuwasha moto wake ndani yetu mara tena katika jina la Yesu. Nimekuambia dakika chache zinazokuja moto wa Roho Mtakatifu utakuwa umewaka mahali hapa. Wengine katika mikono yetu tutakuwa nasikia ni kama moto inachoma, maana moto unashuka mahali hapa. Oh, katika jina la Yesu. Na moto unaposhuka, kama kuna magonjwa yanateketea, kama kuna stress zinachomwa, kama kuna magonjwa yes yanachomeka, kama kuna milima inayeyushwa. Rekashandarababuzia. Thank you Holy Spirit. Moto wa Roho, moto wa Roho, moto unishukie. E moto wa Roho, moto wa Roho, moto unishukie. Moto wa Roho, moto wa Roho, moto unishukie. Shuka na nguvu zako, moto unishukie. Kuna moto ambao unashuka mahali hapa wapendwa. Itisha huu moto, maana hutakaa baridi. Usiwe wa kuchekelewa kama yao wale wapendwa ambao nimekueleza walienda wanachekelewa na mapepo yanawaambia tokeni hapa, maana hamjui ile kitu tutawafanyia, ya kwamba tunawahurumia tu. Oh, mimi sitaambiwa namna ile, maana nitakaa nimewaka kila mahali ninaenda, nitakaa nimewaka. Oh, the fire of God is here. Moto wa Roho Mtakatifu ambao unayeyusha mambo, moto unaoyeyusha magonjwa, moto unaoyeyusha milima, moto unaoyeyusha mambo mabaya yamezoea ndani yetu, yataweza hizo ndimi ambazo zimenyamaza, ya kwamba ulikuwa unanena siku ya leo hakuna, maana moto ulizima. Wewe ambaye ni worshiper, wewe ambaye ni praiser, wewe ambaye ni mwimbaji, moto uwake kila mahali. Shetere barababozia. Wewe ambaye una karama ambayo ilizima, nafasi ni yako, moto huo ukawaka. The fire is coming, the fire is coming, the fire is coming, the fire is coming. Shatarabarabarababozaya. Tunaitisha moto huo like the day of Pentecost, siku ile ya Pentecoste, Biblia ya kwamba moto ulishuka na ukakaa juu ya kila mtu, ulikaa juu ya kila mtu, watu wote ambao walikuwa kwa ile nyumba, moto ulikaa juu yao, moto ulikaa juu yao, and it was a visible fire. Ilikuwa ni moto unaoonekana. Hata kama ni dhambi ulifanya na moto ukazima, kuna damu ya Yesu inayoosha dhambi na unaondolewa kwa ile dhambi, na dhambi inapoondoka unapokea ule moto, unapokea ule moto, unapokea ule moto. Chomeka, uendelee ukichomeka.
Hazitakaa baridi, maombi hayatakaa baridi. Tumekataa kukaa baridi. Fire fall now. Fire fall now. Fire fall upon us now. In the name of Jesus. Moto unaposhuka, watu walio na maumivu yakateketezwe na huu moto. The fire means the presence of God. This fire means the presence of God. And the Bible says that in the presence of God, there is redemption. In the presence of God, there is deliverance. In the presence of God, there is liberty. May we receive the fire. Continue burning. Continue burning. Continue burning. Wale wanawali watano taa zao zilizima, na pia bwana harusi alipokuja hawakuweza kuingia, maana taa zao zilizima. Sisi hatutazimika. The fire will keep burning. The fire will keep burning. Keep me burning. Keep me burning. Holy Spirit, keep me burning. Keep me burning. Keep me burning. Holy Spirit, keep me burning. Keep me burning. Keep me burning. Hey, Holy Spirit, keep me burning. Keep me burning. Jehova, wacha nichomeke, niteketee. Wacha moto wako ukawake. The fire is lighting. The fire is lighting. We are rekindling the fire. Shatarabaziki. Set us on fire. Set us on fire for you, Jesus. Moto, moto, moto. Moto nishukie. Moto, moto, moto. Moto nishukie. Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie. Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie. Moto, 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 moto. Call upon this fire. Moto, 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 moto. E moto, moto nishukie. Kama siku ya Pentekoste. Choma, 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 choma.
In the name of Jesus. Shatarababuzia ya baba. Rakata shalabalabalabuzia shata. Hata kwa waimbaji wetu Bwana, we call upon your fire. Consuming fire. Rikama shandalabalabalabusia. Reketesherererebo. Moto imewaka. Moto umewaka. Hatuwezi kaa baridi tena. Tutigũikara tũrĩ ahoru. Tũtigũtaũkwo nĩ Ngai. No! Lazima moto wake. Kwa wazee moto unawaka. Kwa mama moto unawaka. Hata kwa vijana wetu moto unawaka. We are lighting this fire. Keep me burning, our God. Shataraba. Ndio Baba. Endelea kuchomeka. Endelea kuteketea. Continue receiving the presence. On fire, be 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 on fire. Yes! In the name of Jesus, we worship you, our God. Tunakuheshimu Bwana. Asante kwa moto wako Bwana. Hatutazima, tutaendelea Bwana tukiteketea, na ili Bwana adui atatukaribia. We worship you, Lord. We give you glory. Thank you, Holy Spirit. Oh,